Hii ndio taswira kamili ya jinsi hali ilivyokuwa katika jiji la Nairobi. Wazazi na wanafunzi wakiwa katika pilka-pilka za kujitayarishia kufunguliwa kwa shule hapo kesho.
Inategemea pia mapato ya mtu, kwa sababu inaweza kuwa kwa yale ambayo nilipata nilishughulikia mengine akaenda, na wale wengine pia sasa ndio nashughulikia waende shule.
Sio katika maduka ya vitabu pekee, bali pia msongamano kama huo ulishuhudiwa katika maduka ya sare za shule. Hapa wakubwa kwa wadogo walifurika kwa lengo moja, kuhakikisha kila kitu kipo tayari muhula wa kwanza unapoanza.
Kawaida nilikuwa nimebajetia watoto kurudi shule, isipokuwa ni vile sasa sikuweza kununua wakati huo, lakini kawaida sherehe za Krismasi na mwaka mpya zime eat into the budget of school in January.
Wengi wa wazazi hawa wakitaja kwamba licha ya likizo ndefu, bado ununuzi wa bidhaa za shule umewapata ghafla.
My baby is in class 1, so I don't have an experience of other years, how it's been, eh? But it's kind of a bit close from New Year to, I mean, for it to be in the first week.
Hata hivyo, hawangekosa kuligusia swala la hatua alizopiga Waziri Fred Matiang'i katika sekta ya elimu.
They should learn to work hard and get what really they have studied for, not being spoon-fed.
Usidanganywe na mtu ati ngoje exam, exam haitakuja. We tu soma na utapita.
Licha ya Waziri Matiang'i kutoa mwelekeo wa karo za shule mwaka huu na kusisitiza kwamba wazazi wasikubali kuhadaiwa, kuna baadhi ya shule zilizotafuta mbinu tofauti kuhakikisha wanaafikia kiwango cha fedha wanazotaka kuwatoza wazazi kwa kuongeza karo katika vipengee vingine vya karo. Kadzo Gunga, Citizen Nipashe.